Niko na taarifa ambayo inamhusu kijana anafahamika kwa jina la Zuberi Saidi Nkoko mwenye umri wa miaka 59, mkazi wa Misuna, Manispaa ya Singida. Ameweza kuhukumiwa jela kwenda huko kwa muda wa miaka 3 au kuweza kulipa faini ya shilingi milioni 5 za Kitanzania pamoja na simu yake ya mkononi kuweza kutaifishwa kwa kosa la kutoa taarifa za uongo kinyume na sheria. Kumekuwa kuna matukio tofauti tofauti ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kwa njia tofauti tofauti kabisa kuweza kusambaza labda taarifa za uongo, lakini pia kuweza kuvisema vyombo vya dola, mfano polisi, mahakama, nini. Watu wengi wamekuwa wakivunja sheria za namna hiyo. Sasa Zuberi pia mwenye umri wa miaka 59 kutokea kule Singida, naye ameweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 3 au faini ya shilingi milioni 5 aweze kuilipa. Sasa mshtakiwa aliyetenda kosa hilo Juni bana mbili, tarehe hiyo tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2025 katika maeneo ya Misuna, kata ya Misuna wilaya, kata ya Misuna mkoa wa Singida, ambapo pia alitoa taarifa ya uongo yenye taswira ya kuweza kulichafua jeshi la polisi la Tanzania, hivyo kuweza kukamatwa na jeshi hilo la polisi na kisha kuweza kufikishwa mahakamani siku ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2025. Aidha, mahakama pia imeweza kutoa hukumu hiyo Julai 4 mwezi huu wa 7 mwaka 2025 mbele ya Mheshimiwa Fadhili Luvinga ambaye pia hakimu wa mahakama ya wilaya ya Singida, na mshtakiwa ameweza kutumikia adhabu hiyo kwa kuweza kulipa faini kama mahakama ilivyomwadhibu. Sasa mshikaji mara baada ya kuweza kufika mahakamani, hukumu yake imekwisha kutoka miaka 3 jela, lakini pia na faini ya shilingi milioni 5 kutokana na mashtaka yake ambayo pia yanamhusu kuweza kutoa taarifa za uongo ambazo zinalihusu moja kwa moja jeshi la polisi kutokea pale mkoani Singida, Tanzania hapa hapa. So watu wengi wawe makini sana katika hili kwa sababu matukio yamekuwa ni mengi sana, and then mpaka mtu anafika stage ya kuweza kuisema serikali yake kwa maovu, labda aidha kwa kitu ambacho ni cha uongo, kutoa taarifa za uongo inakuwa sio poa, na ndio maana watu wameweza kuchukizwa na kuweza kuhukumiwa kifungo hicho miaka 59. Imagine kuweza kuongeza miaka 3 mingine jela. Mshikaji anafahamika kwa jina la Zuberi Saidi Nkoko. Noma sana. Drop comment yako hapo kuhusiana na matukio haya ambayo yanakuwa yanaendelea katika Tanzania yetu, lakini pia katika jamii zetu. Unaonaje katika hilo? Utakomentisha kinoma noma. Chao.